Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, katika ziara yake kwa wanachama wa mtandao katika mikoa ya kanda ya kati, ameweza kujionea baadhi ya shughuli zinazofanywa na taasisi hizo katika utetezi wa haki za binadamu. Mojawapo ni shughuli ambayo imefanywa na taasisi ya Empower Society Save Lives iliyoko Singida, na ambapo hapa tunakutana na Ngariba ambaye ameweza kuongelea namna taasisi za utetezi wa haki za binadamu zinavyochangia katika maendeleo ya jamii, lakini pia pamoja na utetezi wa haki za binadamu katika kuokoa jamii ambayo imeweza kukumbana na masuala ya mila potofu au imezama katika masuala ya mila potofu. Huyu hapa mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania akiwa anaongea na ngariba mstaafu ambaye ameweza kuongea jinsi gani taasisi hii imeweza kumsaidia katika safari yake ya kuachana na shughuli za ungariba.
Hili shirika kuja kukaa na nyinyi na mkaona kwamba mmelielewa likasaidia kupunguza shughuli hizo za, mmeona faida gani sasa ya kuwa na mashirika haya ambayo ni ya watetezi wa haki za binadamu kufanya kazi na nyinyi kama jamii? Jamii wameionaje? Kwa mfano hii STL wameionaje?
Kwa kweli jamii wameona kwamba ni bora sana haya mashirika kwa sababu kwanza yameokoa jamii asilimia kubwa, yametuokoa kiuchumi, hata kimaendeleo pia, kwa sababu hii elimu tunayetoa, tukizunguka tunatoa elimu mashuleni, watoto wanapata hiyo elimu tayari, wanawafikia wazazi.
Sawa sawa.
Na kwa wazazi naye tulienda huenda kwenye mkutano wa hadhara, mama anafika nyumbani, mtoto naye anamjazilizia kwamba na sisi tuliambiwa hivi hivi hivi, tuliambiwa tuache tupinge mila potofu. Unakuta kwenye mila potofu hizo tunapinga ukatili, tunapinga mimba za utotoni, tunapinga ndoa za utotoni.
Sawa sawa.
Maana shirika hili la UCL linafundisha vijana, linafundisha wachungaji na mashehe, linafundisha wazee wa mila. Hasa makundi hayo yote yakishaondoka hapo, wanapeleka kanisani, wanapeleka kwenye vilabu huko, wanaambizana, inakuwa sayu moja.
Sawa sawa. Wanakuwa sawa. Na kwa mfano sasa ukiulizwa leo swali, kwa mfano ukiulizwa kwa wale watu ambao wanaona mashirika ya haki za binadamu ni ya uchochezi tu, hayafai na nini, wewe nyinyi kama nyinyi ambao mmeshafanya kazi na STL, unaweza ukashauri vipi kuhusiana na hiyo dhana?
Sasa sisi tukisikia hayo maneno mitaani tunapinga, hasa mimi kwa kweli napinga, na nikipinga wengi wananisikiliza kwa sababu si niko jamii pamoja na wao, na wananiuliza maswali kwamba oh, wewe unavyosema hivi hawa watu wanaletaga vitu vibaya. Nikaambia hapana. Haya, wakanasema haya mashirika si ndio yanayeleta sijui labda tusiwatahiri wanaume kwa tohara hii ya sasa, sijui tusiwakekete watoto wa kike, na waelimisha kwamba tohara hii ya sasa ni nzuri zaidi. Kwanza moja, haitoi damu nyingi, na unakuta mtoto anatahiriwa si kana kwamba zamani akitahiriwa mpaka akae asiende shule mida, lakini sasa hivi anatahiriwa muda mfupi tu anaenda wapi? Anaenda shuleni. Haya, na mtoto wa kike vile vile asipotahiriwa, kwanza ukienda kiafya, ukimtahiri mtoto unamwathiri kisaikolojia, kwa sababu tumezunguka shuleni, tumefanya utafiti na walimu wenyewe, baadaye wakaja wakagundua ni kweli mtoto wa kike ambaye amekeketwa hana ile, yani hana ule uwezo wa kujitegemea kimawazo. Hata darasani saa zingine walimu wenyewe wanashuhudia kwamba unaweza ukampigia kelele, na ukeketaji ulikuwa wa aina nyingi, na hasa watu wa Singida ulikuwa ni ule mbaya kabisa, unatoa kila kitu.
Inakuwa chini. Sawa sawa.
Sasa unakuta umemwathiri mtoto sana kisaikolojia.
Saikolojia. Kwa hiyo sasa wewe kama balozi wa mashirika haya ya haki za binadamu huko vijijini, ambayo unaelezea umuhimu wa kufanya kazi na mashirika ya haki za binadamu, unajaribu kushawishi jamii ione umuhimu wa kuwa na mashirika kama haya, unaishauri vipi kwa mfano serikali sasa kuendelea kufanya kazi na mashirika kama haya kwenye vita hizi za ukatili wa kijinsia, lakini pia kuheshimu haki za binadamu?
Kwa kweli serikali mimi naishauri kwamba kwanza, moja, Mashirika yanapata changamoto sana, hasa unapoelimisha jamii, hasa hata sisi ambao ndo tumeepukana na ukeketaji, yani tumeepukana, tunapinga, tunapata changamoto nyingi ambazo hata serikali yenyewe inajua. Kwanza moja, unaweza ukatengwa na jamii kabisa, kwa sababu kwa mfano mimi nilivyokuwa nimeacha huu ngariba, nikawa nimetengwa na jamii, nikawa nimetengwa na dhehebu letu, kwamba kuna madhehebu mengine yanasema suna.
Sawa sawa.
Hasa unakuta umetengwa kwamba wewe moja kwa moja umekuwa ni mtu mbaya, umeshirikiana na wageni, unavunja mila ambazo zilikuwa zinajenga misingi mizuri. Haya, pamoja na serikali ilikuwa inapiga kelele kwamba hizi mila ziachwe, ilikuwa ni vigumu kwa sababu serikali inatumia vyombo vya dola moja kwa moja.
Nguvu polisi, lakini mashirika wana
Lakini mashirika ni moja kwa moja kwanza yameleta misaada mikubwa sana.
Na elimu.
Yameleta elimu, alafu wao kwa wao wanagharamia hiyo elimu. Kama kwa mfano ili shirika la ESTL unakuta wanawasambaza vijana, wanawagharamia wao, wanawasambaza vijijini, wanawasambaza kwenye madhehebu, kwenye mikutano. Haya, unakuta wanasambaza bodaboda, wanatoa ujumbe, wanagharamia wao, si kana kwamba jamii yenyewe igharamie. Hasa unakuta kwa kufanya hivi jamii inahamasika.
Sawa sawa.
Ukienda kumwambia leo kwamba mtu kwamba mashirika bwana hayafai, hawakubali kabisa. Wanasema mashirika tunayaombea yaendelee, kwa sababu wanaihamasisha jamii na tumeinuka hata kiuchumi. Kwa mfano sisi tulivyokuwa mangariba, tuliunda vikundi vya mangariba, tukawa tunachezeana vikoba. Tulipopata elimu kwenye ESTL kwamba acheni, fanyeni vikundi, tuliibua vikundi, tukawa tunachangiana vikoba. Kwa kweli tunapata. Na mashirika haya ya kutetea haki za binadamu, kuna watu wengine wanaleta elimu ya kulima mboga mboga. Sasa hivi kule vijijini, yani wamama wanalima mboga mboga tu, wana pamoja, inakuwa ni boresha lishe moja kwa moja kwa jamii
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi nadhani tunashukuru sana na tukupongeze na kubwa na ushuhuda ambao unatolewa na mama ambaye ni mstaafu kwenye maeneo haya ya ukeketaji. Ni picha za tosha kwamba shirika limekubaliwa na jamii, shirika liko na jamii, na ndio jambo ambalo tunakuwa tunashiriki, tunasisitiza kwamba ili shirika liweze kufanya kazi lazima liwe na jamii, liweze kuwa na viongozi katika jamii, kwa ngazi ya jamii, wilaya na kwenda juu.
sana.
Kwa hiyo na wewe kwa elimu hii ambayo umeisambaza kwa wengine inakuwa ni faida na tuendelee tu kuendelea kushirikiana kwenye matukio mengine mengi, kwa sababu haki za binadamu sio tu ukeketaji. Kuna maeneo mengine mengi ambayo yanahitaji kuelimisha jamii, waelewe umuhimu wa haki kwa ujumla, lakini pia hata baadhi ya mila ambazo tunadhani zimepitwa na wakati ni muhimu kuendelea kuzipigania ziondoke, na zile ambazo ni nzuri tuendelee kuzienzi. Sawa?
Wamefanya vizuri kwa ujumla, kwa sababu hatujajua kwamba hizi mila zingetokaje.
Ndio. Sawa sawa.
Tulisikia ukeketaji tu uachwe, lakini katika kufundisha kule na katika mimi kuzijua zile siri kwamba kumbe moja kwa moja, kumbe ilikuwa sio watoto wa kike tu. Unakuta rika hili la watoto wadogo, sisi tulikuwa tunatibu hizi lawalawa kwa njia nyingi. Unakuta saa zingine sana sana ilivyokuwa ukeketaji umekatazwa, ikawa hii kusugua na ndimu na kuingiza kidole. Hasa kuingiza kidole kwenye hii sehemu ya nyuma imewachafua sana watoto. Hasa shirika hili la ESTL linapopita mashuleni, yani wanashuhudia watoto wenyewe, tunafanyiwa kabisa, ndo wanasema wanatutibu. Kwa kweli mimi binafsi nimeshukuru sana, hata jamii vijijini wameshukuru sana.
Sawa sawa.
Na sasa hivi wananishuhudiaga, wanashuhudia kwamba kumbe mbona nilikuwa labda ni imani tu potofu, kwa sababu hata sasa hivi hatuwafanyia madudu tuliokuwa tunasema kuwaingizia vidole, na bado watoto wanaendelea kuwa wazima. Ukimpeleka hospitali anatibiwa kama kawaida. Kwa kweli yani Mungu tu awasaidie ili muwe naihoji serikali kwamba kwa kweli waendelee kuwaunga mkono.
Sawa sawa. Ndio.
Maoni yangu nasema waendelee kuwaunga mkono mashirika, kwa sababu mashirika imekuwa ni ukombozi wa jamii moja kwa moja.
Sawa sawa.